Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya
Nikukaribisha sana katika chuo cha mafunzo ya ufundi stadi cha wilaya ya Chunya, chuo ambacho kinamilikiwa na Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi nchini VETA, ambacho kipo katika kijiji na kata ya Mbugani katika halmashauri ya wilaya ya Chunya. Kimsingi shughuli za chuo zimeanza rasmi tangu Oktoba mwaka huu, na hii inasema kwamba zimeanza rasmi baada sasa ya serikali na mamlaka kuona sasa kuna haja baada ya shughuli kubwa ya ujenzi kukamilika, kuona sasa ni vizuri uongozi ukaanza kuwepo pale chuoni na kuanza kuratibu shughuli ndogo ndogo na ili shughuli kubwa ziweze kuanza kufanyika. Kwa hiyo toka Oktoba mwaka huu ni kwamba tumepata nafasi ya kuwepo mahali hapa na kuweza kuona na kufanya makabidhiano ya chuo, na kwa sasa tunaratibu kuangalia namna gani chuo kitaweza kuanza. Mafunzo ya ufundi stadi yanatolewa katika namna mbili. Namna ya kwanza ni mafunzo ya muda mfupi ambayo yanachukua kati ya muda wa siku moja mpaka miezi 6, yasizidi miezi 6. Lakini tuna mafunzo ya muda mrefu ambayo yanaanzia miaka 2 na kuendelea. Katika chuo cha VETA Chunya ni kwamba sasa hivi shughuli ambazo tunaziratibu au mafunzo ambayo tunaandaa yaweze kuanza kufanyika ni mafunzo ya muda mfupi katika matumizi ya kompyuta au computer application programs, ambapo tunatarajia kufundisha programs zisizopungua 7 katika matumizi ya kompyuta. Lakini pia tunaandaa mafunzo ya udereva wa awali ambayo inaitwa Basic Driving Course, na yenyewe hii ni mafunzo ambayo tunaamini kwamba yanaweza kufanyika katika kipindi hiki ambacho tunafanya maandalizi ya kwenda kufanya shughuli za mafunzo kwa kina zaidi. Mafunzo ya kompyuta, haya ni mafunzo ambayo yanawalenga vijana au kundi la wahitimu waliomaliza katika sekondari na vyuo, lakini watumishi kutoka katika taasisi mbalimbali, ziwe za binafsi au za serikali, lakini na mtu mwingine yeyote ambaye anapenda kujua namna ya kutumia kompyuta, kwa sababu dunia tunayoishi sasa hivi ni dunia ya sayansi na teknolojia na mahitaji ya matumizi ya kompyuta ni makubwa. Na gharama za mafunzo ambayo yanafundishwa kati ya mwezi moja hadi 3, itategemea mtu amechagua kusoma program ngapi, lakini gharama ya mafunzo ni shilingi 205,000, ambapo hizi zinalipwa kwa mkupuo mara moja na ambapo sasa zinalipwa kwa utaratibu wa kutumia control number. Lakini mafunzo ya udereva wa awali au basic driving course, hii pia inahusisha vijana kuanzia miaka 18. Tunasema miaka 18 kwa sababu sheria ya mambo ya udereva au traffic inamruhusu mtu kuwa dereva ambaye ameshakuwa na umri wa utu uzima, ambao tunaona kwamba sheria ni kuanzia hiyo miaka 18 na kuendelea, lakini na mtu mwingine yote ambaye anahitaji kujua namna kuendesha gari. Chuo hiki kitakuwa kinatoa mafunzo zaidi yale ya awali, lakini kwa kushirikiana na chuo cha VETA Mbeya bado tunaweza kuwasaidia watu kuweza kufanya program zingine za mafunzo, kwa sababu tunajua wanatakiwa pia kuweza kuhuisha leseni zao na kuangalia kwamba wana madaraja sahihi ya udereva wanaofaa. Kwa hiyo hii ni kwa kuanzia na haya mafunzo ya muda mfupi, lakini tarajia kuanzia mwakani kama ratiba na taratibu za serikali zitaenda vizuri, tutaendelea na mafunzo ya kozi ndefu, na fani zinazokusudiwa ni fani tatu. Tutakuwa na fani ya ufundi umeme wa majumbani au inaitwa domestic electrical installation, lakini tutakuwa na mafunzo ya ufundi wa ujenzi ambayo ni ufundi washi, lakini pamoja na mafunzo ya ushoni au ushonaji na inaitwa ni kozi ya ushonaji. Kwa hiyo tunatarajia kuanzia mwakani tuweze kuwa na watu ambao wanaweza kusoma hizo fani. Chuo kimepewa majukumu ya kuweza kufundisha kozi sita, kozi ndefu ambazo ni sita. Kwa hiyo hizi tutaanza nazo mwakani, lakini kuna kozi zingine kama uchomeleaji, Ufundi wa magari, na zenyewe zote hizi zinahusika katika kufundishwa kama kozi ndefu. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachunya. Hiki chuo kimejengwa kwa ajili yao. Nashukuru kwamba kuna baadhi ya watu wameshaweza kuanza kuja hapa ofisini kuweza kuona taratibu ambazo zinaendelea. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote wa Chunya maeneo mbalimbali. Natarajia kufika maeneo kama Makongorosi, Lupa, ili kuweza kuonana na watu na kuweza kuwapa taarifa vizuri kwamba namna gani program za chuo zimeanza. Kwa hiyo tunawakaribisha wanachunya. Lakini najua Chunya inafanya shughuli za madini, inafanya shughuli za kilimo, na hizi tumeshajaribu kujadiliana na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Chunya kuona ni namna gani tunaweza tukawa na mafunzo yanayohusu program za madini, mafunzo yanayohusu program za kilimo. Nimesikia kwamba kuna maeneo Chunya wanalima vizuri tumbaku, lakini nimeona kwamba Chunya kuna kazi kubwa ya uchimbaji wa madini ya dhahabu zinaendelea. Ni vizuri tukaangalia chuo chetu cha VETA Chunya namna gani kinaweza kikafanya mafunzo aidha ya muda mfupi mfupi, lakini hata ya muda mrefu ambayo yanaweza yakahusisha hizi sekta ambazo ni sekta za kimkakati ziko katika halmashauri ya Chunya. Lakini tutakuwa na program nyingi za mafunzo ya ufundi stadi. Tunaangalia kuna shughuli kama za ufugaji, kuna shughuli za utoaji huduma kwenye migahawa, kwenye mahoteli, kuna kwenye usafirishaji. Hizi zote tunataka tuangalie ni namna gani jamii na makundi mbalimbali ambayo yanajishughulisha na shughuli za kiuchumi kwenye maeneo, namna gani tunaweza kuwaongezea ujuzi, tukaongeza thamani ya kile ambacho wanakifanya sasa hivi, ili tuweze kuona kabisa tunakuwa na Chunya ambayo kila mtu ana ujuzi, kila mtu anaweza kufanya shughuli, kila mtu tukaweza kumweka kwenye mstari sahihi wa thamani katika uzalishaji na kuona shughuli zetu za kiuchumi katika halmashauri ya wilaya ya Chunya zinafanyika vizuri kupitia chuo chetu. Lakini niendelee kushukuru serikali na hasa kupitia dhamira njema ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu bila jitihada thabiti za serikali kuweza kuhakikisha kwamba hivi vyuo vinaweza kusimama na kuanza kufanya kazi, basi tusingeweza kufikia hii hatua ambayo tumefikia. Chuo cha VETA Chunya kimejengwa kwa thamani kubwa, zaidi ya bilioni 2.7 zimewekwa hapa. Ni vizuri tukaona hiyo thamani ya fedha ambayo serikali imeweza kuwekeza hapa. Kwa hiyo tupeane shime kuona namna gani thamani ya fedha iliyoko hapa inaweza kutupa ujuzi na maarifa ili kila mmoja aweze kuwa na kazi sahihi ya kufanya. Tuna changamoto za ajira katika makundi mbalimbali ya kijamii, kwa sababu sasa hivi kuna taarifa zinaonyesha katika kila nafasi moja ya kazi inapotangazwa unakuta kuna omba 60, 170 wanaomba kwenye nafasi moja. Lakini kama kila mtu anaweza kupata ujuzi sahihi kupitia vyuo vyetu hivi vya ufundi, ni lazima huyo mtu hata hangaika sana kwenda kutafuta ajira ya kuajiriwa kulipwa mshahara, lakini anaweza akawa na ajira na kutengeneza kitu sahihi cha kufanya, akaajiri watu wengine, na tukajikuta kundi kubwa liko linafanya kazi za kiuchumi na kutegemea tu kwamba wanaweza kuhitaji kwenda kuajiriwa na kulipwa mshahara. Nashukuru viongozi wa halmashauri ya Chunya, ukianzia mkuu wa wilaya wamenipokea, angalia katibu tawala wa halmashauri ya wilaya ya Chunya wamenipokea, wamenipa ushirikiano wao, mwenyekiti wa halmashauri ya Chunya, lakini mkurugenzi pamoja na baadhi ya wakuu wa idara na baadhi ya wakuu wa taasisi ambazo nimeshazitembelea. Kwa hiyo mimi namkaribisha na wakaribisha wadau wote. Tunahitaji tushikane mkono, tuone namna gani tunaweza tukafanya shughuli za chuo cha VETA Chunya zinafanyika kwa ufanisi na kila mmoja aweze kufurahia. Chuo cha VETA Chunya ni chuo pekee cha kati ambacho nakiona kiko katika halmashauri ya Chunya. Tushikane mkono, tuangalie namna gani tunaweza tukakifanya kikawa ni chuo bora. Tuangalie namna gani kila mdau ambaye anaweza kuwa na mchango sahihi wa kuweza kusababisha chuo hiki kikawa ni bora katika halmashauri ya Chunya, namkaribisha aweze kutunga mkono. Taasisi za kifedha, mashirika ya kidini na wadau wengine wa maendeleo ambao wako katika halmashauri ya Chunya. Tunawakaribisha tuweze kusaidiana, tuone nani anaweza kuwa na mchango kwenye kitu gani na tuone namna ambavyo tunaweza tukafanya kazi katika chuo chetu cha Chunya.